Huyu ni kichwa yangu.
So wasiwaje niwaambie huyu kwa nini anaitwa Queen Obinna.
Hii ni alo.
So huyu ni demi ya jamaa fulani anaitwa Smile. Anaitwa Smile Prince.
Smile.
You know him? Yeah, so juzi alikuja kwa interview, tukapiga picha, nikashikilia hivi huyu anaitwa Queen Obinna, sasa alikuwa anaitwa Queen Keke.
Queen Keke.
So nikamshikilia hivi, nikashikilia chali yake hivi, tukapiga picha. He, wacha chali yake aniamukie the following day. Akaniokota akaniambia, "Obinna, umeshika demu yangu vibaya, sijui you need to apologize." Nikamwambia, ni apologize nimefanya nini? So story kaanzia hapo. Sasa akajam first of all akaacha demu yake kwa nyumba akatoroka akaenda kwenye ameenda. Hata demu yake ajua ameenda wapi. So akasema demu yake ana cheat, anamcheat na mimi. So demu yake akakasirika, so demu yake akasema wacha sasa nikupange. So mimi nikaona venye alikuwa anakuja hivyo nikamwambia, ah, in fact huyo demu yako atakuwa demu yangu naitwa Queen Obinna. Alafu demu yake akaenda akachange jina yake TikTok akaanza kujiita Queen Obinna.
Ndio sasa.
Ndio sasa anaitwa Queen Obinna. So sasa hii si Queen Keke sasa. So mambo ikachemuka.
Paul Buka anaitwa Queen Keke.
So anaitwa Queen Keke.
Keke ni huyo mvulana.
No, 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 Keke sio mvulana. Keke ni yeye ni Burundi.
Dad, what is Burundi?
What is Burundi? Oh, yeah, Rosie.
What is Burundi? What is Burundi? Is it a tribe ama is it a
Burundi is a country.
Burundi is a country, mami. Yeah, next to Rwanda. So Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi.
Burundi?
Burundi? Dad,
Eh.
Tanzania ni kijiji cha Eastern Africa.
Dad, alikuwa anasema atakungoja umpeleke Kanairo.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kweli kweli katika relationship ya Smiles Prince na aliyekuwa mpenzi wake Queen Keke. Na hii ni baada ya Oga Obinna kuwashangaza wengi, ambapo alienda mbele na kumintroduce huyu Queen Keke kwa watoto wake na kusema kwamba eti yeye ndiye Queen Obinna. Na Oga Obinna alienda mbele na kuweza kuexplainia watoto wake na kuambia kwamba ilikuwaje Queen Keke akaanza kuitwa Oga Obinna na kusema kwamba eti walipiga show na boyfriend wa kwake Smiles Prince, ambapo kuna picha ambayo waliweza kupigwa pale na picha ambayo ikaweza kuwa controversial na kuweza kufanya boyfriend wa kwake Smiles Prince kuweza kumtenga huyu Queen Keke, na kutoka hapo akawa anadate Oga Obinna, ndiposa anaitwa Queen Obinna. Na hii introduction ya Oga Obinna, kabla tuweze kutazama pale, wacha tuangalie jinsi ambavyo Wakenya waliweza kureact pale. Prince Leonin alisema sasa hii ni vitu za kuambia watoto shwari, na Flora akasema the fact that Obinna anaweza watoi wake hai na ni bamba. Na kuna huyo pia anaitwa Bitoko Walter asema but I can tell you wewe ni mjinga. Na kuna huyo anaitwa Rizzy Boss, after tumekulana LC hii ni ya mwisho na hii ni ya mwisho, lakini Obinna kwani uogopi? Na kuna huyo anaitwa Scott Junior asema Obinna matako sana, wewe ni mjinga sana. Na kuna huyo anaitwa Dafi Keke Lola atakuchambua ushangae. Ochalo Clinton anasema unafunza watoto nini wewe Obinna? Na kuna kitu ambacho Wakenya wamejiuliza pale, mkikumbuka vyema kabisa like a few weeks ago hawa watoto Oga Obinna waliweza kumpasha Oga Obinna na kumwambia kwamba wataki yeye aweze kulete mtu yeyote pale nyumbani kwa sababu eti ex ambaye aliweza kumdate wa mwisho aliweza ku heartbreak na kufanya Lola heart yake kushrink, na pia akasema kwamba the last ex aliweza kuchukua sweta ambayo alikuwa amempa kama zawadi pale. Tebu tusikize jinsi ambavyo Oga Obinna aliweza kumintroduce Queen Obinna hapa kwa watoto wake.
Unaitwa?
Inaitwa Rosie Obinna.
Unaitwa Rosie Obinna.
Unaitwa Lola Obinna.
Rosie Obinna.
Naitwa Lola Obinna.
Adobina, Rosie Obinna,
Rosie Obinna.
Lola Obinna.
Chantel Obinna,
Rosie Obinna.
Lola Obinna.
Lola Obinna, Brian Ogadito.
Hii ni kucha yako.
Aya.
Brianna.
Yangu huyu ni kichwa yangu.
So, wasiwaje niwaambie huyu kwa nini anaitwa Queen Obinna.
Hii ni alo.
So huyu ni demi ya jamaa fulani anaitwa Smile. Anaitwa Smile Prince.
Smile.
You know him? Yeah, so juzi alikuja kwa interview, tukapiga picha, nikashikilia hivi huyu anaitwa Queen Obinna, sasa alikuwa anaitwa Queen Keke.
Queen Keke.
So nikamshikilia hivi, nikashikilia chali yake hivi, tukapiga picha. He, wacha chali yake aniamukie the following day.
Akaniokota akaniambia, "Obinna, umeshika demu yangu vibaya, sijui you need to apologize." Nikamwambia, ni apologize nimefanya nini? So story kaanzia hapo. Sasa akajam first of all akaacha demu yake kwa nyumba akatoroka akaenda penye ameenda. Hata demu yake ajua ameenda wapi. So akasema demu yake ana cheat, anamcheat na mimi. So demu yake akakasirika, so demu yake akasema wacha sasa nikupange. So mimi nikaona venye alikuwa anakuja hivyo nikamwambia, ah, in fact huyo demu yako atakuwa demu yangu naitwa Queen Obinna. Alafu demu yake akaenda akachange jina yake TikTok akaanza kujiita Queen Obinna.
Ndio sasa.
Ndio sasa anaitwa Queen Obinna. So sasa hii si Queen Keke sasa. So mambo ikachemuka.
Oh, kumbe anaitwa Queen Keke.
So anaitwa Queen Keke.
Keke ni huyo mvulana.
No, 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 Keke sio mvulana. Keke ni yeye ni Burundi.
Dad, what is Burundi?
What is Burundi? Oh, yeah, Rosie.
What is Burundi? What is Burundi? Is it a tribe ama is it a
Burundi is a country.
Burundi is a country, mami. Yeah, next to Rwanda. So Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi.
Burundi?
Burundi
Dad,
Eh.
nilidhani ni kijiji, it's a
Dad,
Kwa
type of
Ada alikuwa
Eastern Africa.
state.
anasema atakungoja umpeleke Kanairo.
Ati Ada anasema ataningoja nipeleke Kanairo. Si Kanairo is Nairobi.
I told you.
Najua.
Nilidhani Kanairo ni kama na
Niliambiwa sikujua.
Ati Brianna ulifikiria Kanairo ni?
Eh?
nilidhani Kanairo.
No, tomorrow is Saturday.
But today it's on
Today Saturday.
Tomorrow is
Saturday.
Imeshafika Saturday.
yeah, today is Saturday and today is salon day. You guys need to go to salon because schools are opening next week.
By tomorrow. Wacha waende hivi,
But waende hivi.
waende hivi saizi. Salon.
Aya. See guys, go sleep so I can talk to Queen Obinna. And you know, the boyfriend is even watching this live. So what has been happening is, so the boyfriend did that and then we met today for lunch. I took her for lunch. Boyfriend yake akatufuata akajificha akaturecord.
Wewe spy.
So akasema, oh, tumepeleka demu yake lunch nini nini. So mama imechemuka. So there are few people who are like, ah, karibu shemeji, karibu Kisumu. Kuna watu wanaambia usijaribu kuacha brother yetu. Then kuna pia wale wanaambia, ah, huyo chali yako inafaa tu anyang'anywe girlfriend kwa sababu anapenda kucomplain mingi.
Dada, manguo zako. Wait, Dad, where are your But the
Nani?
Hmm?
boyfriend ana complain sana kushinda dem.
Eh,
Ati boyfriend na complain sana kushinda dem.
Anyways, anafaa kuwa.
eh,
Dad, nguo zako
Ah, Brianna.
yeah.
Dad, nguo zako ziko.
Nguo zangu ziko kwa gari, we couldn't carry all of them.
Oh, Dad, are they still dating?
Who are they still dating? With the boyfriend?
Queen K.
Wait, Queen Keke, the kids are asking, are you still dating?
For now, I'm not dating.
For now, she's not dating. For now, she's single.
Ni lini? Na yeye na huyo mvulana wameachana.
Dad, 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 dad.
Yeah. Wachana, yeah. Huh? Lola, focus. Let me show you what these kids are doing.
Oh.
Ona, Lola, hebu fanya kitu unataka kufanya.
Dada nijifishe, sitaki ubarikiwe.
Ona penye watu wamekaa chini. Wanapenda mushene wamekaa chini.
Mapenzi.
Wanasikia. Eh?
Dad, naifunga.
Mm.